Heshima usimame ili tumwite Mungu wakati mtumishi wa Mungu anafika mahali hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, tunakutukuza na kuhimidi kwa ukuu na uwema. Tumeona fadhila zako Mungu ukitenda mahali hapa. Tumekuona jana ukituhudumia, na leo tunaomba Mungu ukituhudumia zaidi ya jana. Gusa mkutano huu, ufunike na utukufu wako, Roho wako Mtakatifu akatembee. Simama pamoja na mtumwa wako, ili kile ambacho umekituma kwa ajili ya viwanja hii, kuponya, kuokoa, kubariki, Baba, vikatendeke. Na sasa mtumishi wako anaposimama, simama pamoja naye kama uliyosema naye kwa ajili ya mkutano huu, ili aweze kulileta neno litakaoponya, litakaobariki, litakaogusa maisha ya kila mmoja kwa utukufu wa jina lako Yesu. Roho Mtakatifu, funika mkutano huu na mtumishi wako katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Hebu mshangilie Bwana.
Hebu naomba tumtolee Mungu sadaka, na nikuombe mtolee Mungu sadaka nzuri. Tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, ni vizuri tukambariki pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba uchukue sadaka yako nzuri, taimba tutenzi kama mabeti mawili. Naomba kwaya zote mbili, GMC na Shalom, tutakuwa mnakusanya kwa haraka. Tuimbe tenzi. Liko lango moja wazi ambao mmeimba, na tulikaa karibia masaa mawili tunawasikiliza. Tunaomba na wewe utusubiri na wewe utusikilize. Bwana asifiwe sana. Tumekaa masaa mawili tunakusikiliza unaimba, naomba na wewe usikilize wengine. Na mhubiri mzuri ni yule ambaye yuko tayari kukaa na kusikiliza mhubiri mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 7. Biblia inasema mstari wa 11, baadaye kidogo alikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Naomba unisikilize kwa muda mfupi tu, kwa dakika chache unisikilize. Jioni ya leo natamani nizungumze kwa habari ya huruma za Yesu Kristo. Huruma za Yesu Kristo. Maana kuna wakati ambapo tunatamani kupata kuhurumiwa na wanadamu, lakini badala yake wanadamu hao wametutenda mabaya. Ulitamani kuhurumiwa na mume wako, lakini mume wako akakutenda mabaya. Ulitamani kuhurumiwa na watoto wako, lakini watoto wakakutenda mabaya. Ulipoenda kwa waganga wa kienyeji Yake wakakutenda vibaya. Ninatamani kuzungumza na wewe jioni ya leo habari za huruma za Yesu Kristo, maana kuna watu wapo wana huruma, lakini hawana uwezo wa kutatua shida yako. Mnaweza mkabaki wote mnalia pamoja. Ni kweli amekuhurumia, lakini uwezo wa kutatua tatizo hana. Anaweza akakuhurumia mkabaki mnalia pamoja, lakini uzuri wa Yesu Kristo anayemhubiri hapa, akikuhurumia hakuachi vile ulivyo. Akikuhurumia anachukua hatua ya kukusaidia, maana uwezo uko mikononi mwake, uponyaji uko mikononi mwake. Huu ndio uzuri wa Yesu Kristo. Nami nikwambie, mtu wa Tabora, huyu Yesu tunayemhubiri kwenye viwanja hivi asingalikuwa na nguvu na uweza, wala thamani ya wokovu isingalikuwako. Lakini leo thamani ya wokovu inaenda inapaa juu, ni kwa sababu ya uweza na nguvu alizonazo Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tunaokolewa, kwa Yesu Kristo tunaponywa, kwa Yesu Kristo tuko salama, kwa Yesu Kristo hatulogeki, tunapaa pamoja na Mwokozi Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu Kristo, mtenda miujiza. Siku moja baba mmoja analia, anaenda na mke wake hospitali, lakini hana hata shilingi moja. Yule mama mtoto wake ana hali mbaya, amebeba yule baba. Mama ikabidi achukue tu mtoto akamtupia mme wake, mme wake akabeba yule mtoto. Yule mama anatembea, wanaenda hospitali huku analia, baba naye analia, ana huruma kwa ajili ya mwanaye, lakini hana uwezo wa kumsaidia, hana uwezo wa kuondoa tatizo. Kwa hiyo wakawa wanaenda wote, na baba kilio chake kilizidi, kwa sababu mama anamsimanga kwamba sasa angalia, napoteza mtoto wangu mbele ya macho yangu, kisa nimeolewa na mwanaume asiyekuwa na pesa. Yule ndugu hata shilingi moja hana, naye analia. Wanaenda pamoja hospitalini, baba anajiuliza, nitafika hospitalini nitajieleza vipi kwa madaktari? Anatazama, anaona mauti ya mwanaye iko mlangoni, mwanamke analia, mwanaume analia, wote pamoja, lakini hawana majibu na mtoto. Tusikilize, ulitafuta kuhurumiwa mno, lakini hakuna majibu. Yule baba bahati nzuri nikakutana nao, bahati nzuri nawafahamu. Mama nikamtazama analia, nyuma naona baba amebeba katoto naye analia. Ikabidi nimfuate yule baba, nauliza vipi? Nikajiuliza, maana nilishtuka nikafikiri amebeba maiti. Vipi? Yule baba anapangusa machozi, anasema mwanangu anaumwa na hali mbaya, sina hata 100. Ninalia hivi, tunaenda hospitali, lakini sijui kama tutapokelewa, sijui kama tutahudumiwa, sina chochote. Analia. Kuna watu wana huruma lakini hawana uwezo. Mnalia wote. Yule baba nikamhurumia, nikamwambia nakupa mawili kwa dakika moja. La kwanza naombea mtoto huyu hapa hapa barabarani, la pili nakupa hela. Yule baba akasema asante. Nikamwombea yule mtoto barabarani, halafu nikampa hela kidogo. Baba nikaona anafuta machozi, anachangamka, anaongeza na mwendo, anasema maganga, nisubiri, nisubiri. Anatamani mwanamke au subiri, subiri, fanya wote sasa. Ndio akampa na mtoto, mama ndio akapokea. Huruma. Umetafuta huruma kwa waganga wa kienyeji, umeambulia pachungu. Biblia inasema mwanaume Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake. Uzuri wa Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alikuwa hana maneno mengi, alikuwa ni mwanaume wa vitendo.
Mkaa na kabaskeli kanaitwa kaswala. Alinihurumia. Siku moja nimeenda porini, na kwa ajili ya kuwakwepa hawa jamaa wanaofahamu, hawa jamaa wanaokamataga mikaa, tulikuwa ni jioni kwa jioni, tairi la mbele likapata pancha, alafu ni saa 12 jioni, niko pori la Masagala, nikakokota ile swala baskeli ina gunia na mtoto wake juu. Sina pampu, sina dawa ya kuziba, na ni jioni. Nimeenda mbele kidogo, tairi la nyuma na yenyewe pancha. Nikakumbuka maneno ya mzee mmoja, akasema, wewe kijana unauza mkaa, unapokata mkaa hivi unaona kama vile kuna maji maji yanatoka, mti unalia, yale ni machozi ya mti baba, hii kazi ya laana. Nilipopata pancha mbele na nyuma, nikaanza kukumbuka maneno ya yule mzee kwamba miti ilikuwa inalia, nimekomeshwa. Ikiwa niko kwenye pori zito Masagala, sioni njia, sioni pa kupita, naingia kwenye majaribu ya mpunga. Nakumbuka nikazama kwenye majaribu ya mpunga, lakini baadaye nikaanza kuona huku nyuma kuna joto kali, kuangalia kumbe mkaa mwingine umeshika moto. Wauza mkaa kama wako hapo wanajua, gunia likijaa juu ukalimwaga ukaweka tena, huwa linapungua, na likipungua bei nayo imepungua. Na wanunuzi wa mikaa hii ni wamama, wanajua kugalaliza. Baba, huu mkaa hamna, hujui nimeutolea wapi, nimehangaika vipi, hujui. Baba hamna, punguza, punguza. Nikang'ang'ana, nikamwaga maji pale, hamna, ikabidi nimwage chini, nikapakia tena na kokota, naenda naenda, nikalenga. Kuna sehemu nilikuwa naona kuna moto, nikaomba pale hifadhi, nikafika, ni Wasukuma wenzangu, nikajitahidi kuongea Kisukuma wanipe hifadhi nilale. Nilivyokuwa nimechafuka, nilivyokuwa niko hoi, nimejitahidi madokaiza hamna. Wakanitazama, sura yangu ni ya kufa baada ya masaa mawili. Waliniuliza swali, hivi ukifa usiku huu tuelekeze tukupeleke wapi? Wakati wa baba alikuwa anafanya kazi shule ya Furaha pale, nikamwambia mnafahamu pale shule ya Furaha, pelekeni mwili wa marehemu hapo, mtamkuta baba. Wakagoma. Huruma, huruma. Leo nataka nizungumze pole pole tu habari za huruma za mwanaume Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Yaani kuna mahali Yesu anakuhurumia mpaka unasema asante Yesu. Nilielekezwa kwa balozi, ni sawa na kutoka hapa unaenda Kiloleni. Nikafika, unaenda unaambiwa fata hivi. Kwa hiyo unaingia kwenye matuta, unanyenyua, unaenda, kikubwa ufate hivi. Ile nimefika kwa balozi, balozi swali lile lile yakitokea usiku yametokea, tukupeleke wapi? Nikawaelekeza. Baba akanipeleka kwa watoto wake wa kiume nikalale, watoto wakanikataa. Yule baba akachachamaa, akasema atalala. Wakaniambia lala hapo. Nikakaa mpaka asubuhi. Huruma. Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye lango la Naini, wanakutana na watu wenye msafara, wanakwenda Mwanamke mmoja mwenye uchungu, hana mtoto mwingine, pengine huyo ndiye alikuwa anamtegemea ya kwamba huyu ndiye huyu mama aliyekuwa na machozi. Yesu alipomtazama, Biblia inasema Yesu akamwonea huruma. Uzuri wa Yesu, akikuonea huruma hakuachi vile ulivyo. Umeonewa huruma na wengi wengi, lakini umeambuliwa kupewa lugha laini. Pole sana, dunia ndivyo ilivyo. Wakakomea hapo. Mwingine akakutia moyo na ndizi mkononi, pole sana, kabla hujafa hujaumbika. Alipomaliza akakutupia kandizi kamoja, akarudi nyumbani. Biblia inasema Yesu Kristo alipomtazama mama mwenye kilio, Biblia inasema kwamba akamwonea huruma, halafu akaenda akamwambia, mwanamke usilie. Mama akashtuka, huyu anayeniambia nisilie wakati kuna msiba, wanaona mtoto wangu yuko pale amekufa, huyu anayeniambia nisilie, kama kunyamazishwa, nimenyamazishwa na wengi, lakini hapana. Akashtuka, akaona Yesu Kristo anakwenda kwenye jeneza. Alipoligusa jeneza pu, wale baba wakashtuka, wakafikiri Yesu naye anataka kutoa msaada wa kubeba maiti kama unavyofanyaga na wewe. Una majibu ila nikusaidia kwenda kufukia. Biblia inasema Yesu Kristo akaligusa jeneza. Alipoligusa jeneza, Biblia yangu inasema Yesu akasema, kijana inuka. Maana ndiyo majibu ya mwanamke huyo, anataka mtoto wake awe mzima, anataka awe salama. Yesu amemhurumia, lakini amechukua hatua ya kumsaidia. Ghafla akaona kijana anainuka anakaa. Mimi sielewi waliokuwa wamebeba ile machela, sielewi kama walitoka mbio, mimi sielewi, lakini Biblia inasema akainuka kijana yule, mama akatazama, akafuta machozi, akafurahi. Nazungumza habari za huruma za Yesu Kristo. Akikuhurumia hakuachi vile ulivyo, akihurumia watoto wako hakuachi vile ulivyo, akihurumia kazi yako hakuachi vile ulivyo. Huyo ni Yesu Kristo, mtenda miujiza. Wakina mama mwenye huruma ni mmoja tu, yeye aliyesulubiwa, yeye aliyeangikwa mtini. Mwenye huruma ni Yesu Kristo peke yake. Kama unanielewa, itika amina kwa jina. Mtoto unaweza ukazaa wasikuhurumie. Wakati nahubiri pale Arusha, tajiri mmoja akanifuata kwenye mkutano kama hivi. Limepaki gari la kifahari, naita watu kuokoka, nikagoma. Nilimaliza mkutano, nateremka, nikatufuata na mchungaji mwenyeji. Nikasema nina shida mhubiri. Nikafungua mlango wa gari, nikakaa hapa kwenye eneo la gia kuna maburubutu ya fedha. Mpaka unasikia pressure inapanda na kushuka. Maana ukiangalia mfukoni mwako kuna buku. Nini? Akasema naomba uniombee, na utakaponiombea hili jambo likaondoka, nitakupa zawadi ambayo hujawahi kuipata tangu umezaliwa. Huku nimeshikashika yale mapesa. We noti mpya, alafu ziko kutoka hapa mpaka hapa, sio mchezo, sio kuukuu ambazo zimeshavimba kama maharage. Mpya. Nikamwambia shida yako nini? Ndio akaeleza. Sikiliza, wewe unatafuta huruma kwa watu. Yule baba akasema, unaona ghorofa lile ila kwangu, lakini ghorofa hiyo chini kwenye msingi kuna kichwa cha mama yangu mzazi. Anasema siri hii natoa kwako. Yaani nilizuia hata mchungaji mwenyeji asiingie kwenye gari kusikiliza. Tulikuwa wawili. Anasema siri hii anaijua wa kwanza mganga.
Ungeanza na Mungu kwanza. Ndipo akaeleza akasema, niliambiwa nitoe kafara kile ninachokipenda ndani ya moyo wangu, kile ninachokifurahia ndani ya moyo, niliambiwa nitoe kafara. Anasema baba yake mzazi alishafariki, alifariki wakati ambapo huyo kijana anasema nina miaka, mama ananiambia nina miaka 3 4 hapo baba akafariki. Kwa aliyenihudumia anatembeza vitumbua, anafanya hivi, akanisomesha, akafanya pilika pilika zote, ananivalisha, ni mama mzazi. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa unampenda mama. Mganga akamwambia, huyo ndio anatakiwa utoe sadaka ili uweze kufanikiwa. Huruma. Yesu alipomtazama yule mwanamke mwenye kilio, alimwonea huruma. Mkutano huu Yesu anakuonea huruma, anataka akusaidie, anataka aondoe shida ulizonazo. Huyu baba anaeleza, anasema, mchungaji, nilikuwa na wakati mgumu, lakini kwa sababu nataka utajiri nilikubali. Bahati nzuri mama naye hajaokoka kama wewe. Una dini lakini huna Yesu. Mtu mwenye dini hana Yesu ni sawa na askari ameshikilia bunduki haina risasi. Na bahati nzuri shetani anajua risasi hamna, umelibeba tu, haliwezi kumkongoli. Anajua shetani. Umejitahidi kueleza shetani, toka toka, unaona anakuja. Nimesema si utoke, unaona anakuja, maana anajua huna risasi, huna. Lakini Jumapili hata kama kuna moto, nzi mpaka aende kwanza. Oh, moto moto, moto. Nzi. Ndivyo alivyo na wachawi. Mchawi hata hivi, Yesu ni Bwana, anasema ngoja nikaone kama Bwana yupo kweli. Ndio maana ulilogwa usiku, maana Yesu hayupo. Unalibunduki na hapo umekuja unarekodi mahubiri, akisema tu kuhusu bunduki yangu, dini yako nilibunduki hilo, halina risasi. Mkakaa mko naimba na pambio, eti mko kwenye ibada kanisani na mchawi yuko humo humo, naimba naye pambio, kitoka na waloga. Si ulilogwa kanisani kwenye ile misa ya pili, ulitoka kiuno kimekataa kwa sababu hiyo tu. Sikiliza, jirani yako, hebu mtazame kidogo usoni, mwambie una Yesu kwa sauti, una Yesu wewe? Muulize kwa sauti, una Yesu wewe? Mtu huwa na tabia ya kugusa. Inaweza kawa majiko yako mengi. Leo kila mmoja anaweza kaweka, nasikia tu anaanza mwamba mwamba, ameweka hapa, anasema Bwana asifiwe. Unasikia huku mwamba, Bwana asifiwe. Shida sio majiko, shida ni moto. Moto upo. Yesu Kristo. Nasema apewe sifa Yesu Kristo. Sasa nimalize. Huyu ndugu akasema, mchungaji, nilichofanya nikamwambia mganga niko tayari. Anasema akapewa tu dawa, kikawekwa kitambaa, akataja jina la mama yake, wakaweka mitambo ya kichawi tu. Ghafla mama akajaa kwenye kitambaa cha mchawi. Mganga yule akamwambia, ndio huyu mama yako mzazi? Akasema ndio. Si hana Yesu? Huna Yesu, atakumaliza mtoto uliyezaa mwenyewe. Huna Yesu Kristo, na yeye hana huruma na maisha yako, maana huna kinga, huna ulinzi, huna. Biblia yangu inasema jina la Bwana ni ngome imara, wote walikimbiliao wako salama. Tumejificha kupitia Ni jina la Yesu Kristo. Kwetu ni jina lipitalo majina yote. Kama kuna majina ya wachawi, jina la Yesu linapita majina yote. Tumejificha kwenye hilo jina. Hata kama umesoma ukaishia chekechea, ukiwa ndani ya hilo jina mapepo yanakupigia saluti, maana una jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa, itika amina iliyoshiba kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu Kristo, yeye ni ngome imara. Wamama walio na Yesu Kristo wanalindwa vya ajabu, wababa walio na Yesu Kristo wanalindwa vya ajabu, vijana walio na Yesu Kristo. Sema hivi, tunalindwa na Yesu Kristo, tunalindwa na Yesu Kristo. Kunakuwa kuna maneno ya wangaitika amina. Yule baba akasema, nilipewa kisu nikaambiwa chinja, ni kwenye kitambaa. Mama huyo sema, nilikata, nilipokata nikaona kichwa kimedondoka. Mganga akasema, umemaliza, utakuwa tajiri, chukua hicho kichwa ukipeleke kwenye msimu, unapojengelea mafundi, kichwa kitangulie kwanza. Yule baba anasema nikakubali. Anasema ile anatoka, simu ikaingia, mama amefariki ghafla ghafla. Anasema mchungaji, nililia sababu nimepoteza mama, lakini nataka utajiri, nataka utajiri. Umebeba miezi 9, vichefuchefu umevipata, miguu imevimba, lakini mtoto aliyezaa hana huruma. Mume wako amefariki, amekuachia katoto kadogo, umejitahidi, umehangaika, kameshindwa kukuhurumia. Yupo Yesu awezaye kukuhurumia. Leo na injili nyepesi tu kidogo. Kuna watu wako hapa hujanielewa. Yesu ana huruma na maisha yako. Yule anaenda kwa mganga wa kienyeji hana huruma na maisha yako, hana huruma, anatafuta pesa yako kama walivyojaa mitume na manabii leo, wanatafuta pesa yako. Toka lini ibadani kukawa kuna keki? Eti ibada inakuwa ina keki. Eti sasa hivi ni wakati wa keki. Nalishana keki. Keki. Yaani maana yake Mungu apumzike kwanza, apumzike kwanza kuabudiwa, mle keki. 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 Ibada zimekuwa za hovyo. Wachungaji wanatumia akili kukusanya watu makanisani badala ya Roho Mtakatifu. Keki. Juzi nimekuambia mchungaji mmoja Mwanza akanipigia, Mwinamila, yani nimejaza watu sasa hivi, yani nimetumia mbinu hii. Nikamwambia ipi baba? Asubuhi ibada ya kwanza chai ya maziwa na mkate. Baba ni mafuriko. Mnaingia kwenye ile ibada ya hovyo hovyo tu, unatafutiwa tu hela, utoe hela, unalipia chai mara 7. Punga mkono juu namna hii. Mwenye huruma ni Yesu peke yake. Peke yake. Ujanja ujanja mwingi. Ndio maana unaweza ukamaliza mwaka hujasikia habari za Roho Mtakatifu. Hamna. Tasikia tu nataka kwenda mbinguni, toeni zaka. Nataka kwenda mbinguni, panda mbegu, panda mbegu. Mwaka mzima hakuna habari za Roho Mtakatifu. Majitu hayaneni kwa lugha. Sasa unasema hivi, unahubiri ndani nje, mtazame jirani yako, muulize hili swali. Mara ya mwisho kunena kwa lugha. Punga mkono juu namna hii. Leo ni dabo dabo.
Sana. Sana.
Yule baba anasema, mchungaji, kinachonitesa Mle ninakula fedha, ninapata fedha nyingi, lakini kinachonitesa ni hiki ambacho naomba uniombee, nitakupa zawadi ambayo hujawahi kuipata. Nikamwambia ni ipi? Akaniambia kichwa cha mama huwa kinakuja. Wakati mwingine niko naendesha gari, kinakuja pale kwenye kioo katikati, shingo inavuja damu, alafu tunaongea, mwanangu, nimekukosea nini? Tukizungumza vile kinapotea, yeye anapiga kelele. Kikija, hata kama mmepakia watu 10 kwenye gari hawakioni, ila yeye peke yake. Akipiga kelele anashtuka, wanauliza nini? Anasema wakati mwingine kazini kwangu kinakuja, niko ofisini kwangu kinakuja, kinauliza mwanangu, nimekukosea nini? Anasema wakati mwingine kinakuja, tuko mezani tunakula, anasema mchungaji, nimekuwa kama kichaa, nisaidie. Huku anashika shika yale manoti yake, anashika shika, takupa zawadi. Yeye alipona, naombea wagonjwa wanapona, wenye pepo wanafunguka, akajua huyu yupo ndio mganga anafaa huyu. Ndakupa zawadi, takupa zawadi. Nikamuuliza swali, uko tayari kuokoka? Nikamwambia dawa ni hiyo tu, yaani ukishaokoka yule mwenye huruma na uwezo atakusaidia. Maana yake kuokoka kwanza ni kuzitubu dhambi zako na kukoma kabisa kuzitenda. Unamwambia Mungu, natubu dhambi zangu, unaziacha kabisa. Halafu ukipatana na Mungu wako, ukimwomba anakusaidia. Uko tayari? Maana wengi wanaingia kwenye makanisa lakini hawajaokoka. Kuokoka ni kuziacha dhambi, kuziacha, huko ndiko kuokoka. Kama wewe ni mtenda dhambi hujaokoka, na shetani atakupiga tu, maana hujaokoka. Dhambi ni msumeno unaochinja pole pole, utayamaliza maisha yako. Dhambi ni kifungo kibaya kinachofunga maisha ya wengi. Utalia, hautasikilizwa, maana Mungu hatazami dhambi. Hai, sikia wewe, dhambi. Nikamwambia uko tayari nikupatanishe na Mungu wako, halafu tukiomba Mungu anakusaidia. Baba alinijibu kwa jeuri ya fedha, maana alinifananisha na wale wanaotafuta hela. Kwa jeuri akaniambia, mimi nimekuomba uniombee kichwa kisiwe kinakuja. Mambo ya ulokole si kuokoka, hayo achana nayo. Mimi nataka uniombee tu kichwa cha mama kisije. Nikarudia mara ya pili, akagoma. Nikambembeleza, akagoma. Nikamwambia, huoni hatia ndani ya moyo wako kumuua mama yako mzazi? Tubia dhambi hii, Mungu akuhurumie. Tubia dhambi, Mungu akusamehe. Akagoma yule baba, na mimi nikasikia ndani hasira, nikafungua mlango, alafu nikamfuata pale pale karibu na mlango, nikamsonta kidole, nikasema, maadamu umekataa kuokoka, na kiagiza kichwa cha mama yako kije kwa siku mara 10. Hela na shida nazo, lakini Waswahili wanasema masikini nini? Jeuri. Kije mara 10, maadamu umemkataa Yesu Kristo, umekataa wokovu, umekataa huruma za Yesu Kristo. Yule baba akakasirika, akabamiza mlango, akaenda. Huruma. Yesu.
Mwanamke alimhurumia. Huenda mkutano huu ni kwa ajili yako. Mungu anatamani ya kweli. Umekosa majibu yake, umekosa msaada, lakini msaada wako uko kwa mwanaume Yesu peke yake. Sijawahi kuona Yesu akipelekewa tatizo akashindwa kulitatua. Hayuko mwanaume Yesu ambaye amepelekewa shida akashindwa kuitatua. Huyu Yesu ni wa huruma, anaijua thamani yako mwanadamu. Ndio maana alikubali kufa, akabeba dhambi zote, akabeba mizigo yote, akabeba magonjwa yote, ili wewe uwe salama. Uzuri wa Yesu Kristo, hachagui mtu wa aina yoyote ile, akija kwake anamsaidia. Uwe masikini anakupenda, uwe tajiri anakupenda, uwe msomi usio msomi anakupenda. Yesu ni wa makabila yote, Yesu ni wa aina zote, wote wakija kwake yeye anawasaidia. Nami nakwambia mtu wa Tabora, uzima wako ni kwa Yesu peke yake, salama yako ni kwa Yesu peke yake. Usijivune kama una Yesu Kristo, usijivune. Nimekuambia dunia imeharibika, dunia isiyo salama bila Yesu Kristo. Mwanamke, dunia isiyo salama si salama. Usalama uko kwa Yesu Kristo. Kama nimekwambia wiki iliyopita wanazika mbibi, haona wanadamu, bibi wa miaka 70 anaenda kukata mpunga, vijana wanamkamata wanambaka. Ikiwa dunia sio salama, dunia sio mahali salama, hawana utu tena, hawana huruma tena. Wandugu mnanisikia Tabora, unanisikia Tabora, mwenye huruma ni Yesu aliyekufa pale msalabani akaangikwa kwa ajili ya maisha yako. Yeye ana huruma na maisha yako, anaijua thamani ya maisha yako. Huenda mke wako asijue thamani yako, huenda mume wako asijue thamani yako, huenda watoto wako wasijue thamani yako, lakini yuko Yesu Kristo anaijua thamani yako. Hata kama una fedha, hata kama ni masikini, hata kama ni tajiri, hata kama umesoma, hata kama hujasoma, Yesu anaijua thamani yako. Amua tu kuokoka. Ninafurahia kuokoka, nafurahia. Nimelogwa mara kadhaa, mara kadhaa. Baadhi ya washirika wangu ni mashahidi, mpaka mtu amepewa fedha, fedha hii Makokola hii, kapewa fedha, nenda kamuue Mwinamila, mimi nitazikwa leo, kanisa itaendelea tena, unaweza wakapanua na kanisa. Akapewa tena, amepewa hela ndogo tu, 500,000, nife 5. Jambazi hapa hapa Makokola. Nikiwaambia Yesu ni wa huruma, namjua Yesu ni wa huruma. Yule jambazi akasema Mwinamila tunamjua. Yaani jambazi linanitetea. Anakosa gani? Sisi hatuoni makosa yake. Likakataa 500,000. Watu hawana huruma. Eti kisa tu ni mchungaji wa mahali hapa, tumuue ili kanisa lisiwepo. Yaani hata shuleni ulifeli wewe. Ndio maana uliandika 1 jumlisha 1 ukaandika 11 ukafeli mtihani. Ndio maana umeweka ngozi ya digidigi ikulinde. Matokeo yake ndio wachawi wanakuja pale na kutembelea, tafi ndio wanakuja kufanyia vikao kwako. Maana hesabu zimekushinda. Kama mwenye ngozi mwenyewe digidigi ni marehemu, wewe ndio utalindwa. Ngozi imeshindwa kumlinda mwenye ngozi, wewe ndio ikulinde. Ulifeli la 7 wewe. 2 mara 2 ukaandika 22 ukafeli. Na mbinguni umefeli. Pole yako. Pole. Pole. Lakini nakukaribisha kwa Yesu jioni ya leo. Nasema nakukaribisha kwa Yesu jioni ya leo. Yule Yesu mwenye huruma asiyechagua mtu, yule Yesu aliyenihurumia, yule Yesu aliyenisaidia, yule Yesu Mwokozi wa ulimwengu, Uzito wa pili. Mimi leo nazungumza habari za huruma. Yaani ukikataa huruma za Yesu basi. Mimi sitaki kuokoka, mume wangu atanielewaje? Ngoja upate yale magonjwa ya kutisha, anakuacha. Hata kuhurumia. Hata kuhurumia. Sasa yule mwalimu mtoto wa pili baada ya miezi mitatu akafa. Mtoto wa tatu baada ya miezi mitatu akafa. Akapata ujauzito, mimba ya mtoto wa nne. Yule mama akaokoka. Kapigiwa simu na mchungaji Kaswiza, njoo. Nikaenda. Huyu mama anataka kuokoka, ana 1 2 3. Ya, mama, hey. Kaambia safi. Nikamwongoza sala ya toba, akaokoka. Fundisha namna ya kuomba. Sisi kanisa letu ni kanisa, kila mmoja ni askari. Sio kanisa la kuombewa, ni kanisa la kuomba. Lazima ujifunze kuomba. Wakati mwingine saa 8 za usiku wenzako wamezima simu, unashangaa haya hapa yamefika. Jisimamie mwenyewe. Uzuri wa Yesu Kristo, ukiokoka unaweza kumwambia shetani mguu upande akatii, maana Yesu ameingia ndani yako.
Amina, amina, amina.
Haleluya! Ndio uzuri wa kuokoka. Wala hutasubiri sala zingine zile zingine, hapana. Wewe mwenyewe unaweza kumwambia shetani toka, akaondoka, maana Yesu yuko ndani yako. Yule mama ukamfundisha vizuri kuomba, akajifungua mtoto mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndio wa kuchukua. Mwezi wa tatu yule mama anasema usiku aliona mume wake anatoka kitandani ananyata polepole. Mama akastuka, mume wangu saa 8 za usiku ananyata, anakwenda wapi? Maana si unaweza ukatoka tu, kama unaenda kule si unasema tu naenda tu, kila mmoja anaendaga. Wewe baba Maganga unaenda wapi? Si unaenda. Mbona anaenda ananyata polepole? Kuna nini? Mama anafungua shuka kidogo, anafunga. Kwa kila mmoja anavizia, baba anavizia mama asione, baba mama naye anavizia. Baba akatoka nje, mama mwenyewe anaeleza, akatoka nje. Alipotoka nje baba, nyumba yao iko karibu na makaburi ya pale Isebe. Yule baba akatoka, mama naye akatoka polepole, kaacha katoto, akatoka polepole. Kila mmoja anamvizia mwenzake kama mnavyoviziana wote, hamwaminiani. Hii wewe baba Maganga, naona umesimama na Mariamu muda mrefu, mlikuwa mnaongea nini? Anaona hata wewe nilikuwa nakuona. Aliye na Yesu Kristo anatunza na kuheshimu ndoa yake. Haendi nje ya ndoa, hapana. Ametulia kwenye ndoa yake, anamheshimu Mungu. Haleluya, anaheshimu. Unakataza mume wako, mke wako asiokoke. Wewe mwanamke, hakuna kuokoka, hakuna kuokoka. Sawa. Ndio maana una watoto 6, wa kwako ni watatu tu. Endelea, kataza tu. Hakuna kuokoka. Yule mama wa Isebe anasema nikafika nikaona kwa pembeni kwenye kaburi kuna watu watatu, alafu kuna mbuzi beberu, alafu mume wangu amesogea hapo. Anasema mchungaji, nilisogea, niliposogea nikajificha. Anasema nikasikia kwa sauti mmoja wapo anasema hivi, kama kawaida yako unatoa sadaka ya nini kwa ajili ya miradi na biashara zako? Unatoa sadaka ya nini kama kawaida yako? Mama anasikia huruma. Kababa kana kuzuia usiokoke, hakana huruma na maisha yako. Yule mama anasema yalifunguliwa makanwa ya mbuzi, akaongea kwa sauti kwenye kinywa, Akasema namtoa mtoto wangu, alafu akamtaja jina. Jina lina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Mchawi yoyote akitaka kukuloga lazima atafute jina. Ndio maana waliookoka hawalogeki. Mchawi mmoja akasema, nilihangaika kuloga waliookoka kwa sababu kila nikitafuta niwaloge hawalogeki, kwa sababu natafuta majina yao siyapati. Yaani niko tayari kwenda kabisa kwenye mitambo yangu ya kichawi na lile jina kabisa kwamba Mariamu Juma, nikifika hapo ile jina la Mariamu limepotea. Anasema nimejiuliza. Sasa anasema nilipookoka ndio nikagundua, wakati mnaongoza watu sala ya toba, lile neno futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu, futa, andika kwenye kitabu cha uzima. Kumbe hapo ndipo kwenye siri ya ajabu sana ambapo hatulogeki. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, utalogeka. Jina lako linafutwa kwenye vitabu vya wachawi, linaondolewa huko. Atajitahidi kutafuta jina lako, halitapatikana, haliko huko. Sio kama lako. Hata kama mtandao unasumbua, limejaa mapema tu, limejaa mapema. Petero Paulo limejaa mapema. Yule mama anasema nikasikia jina la mwanangu linatajwa. Baba anasema namtoa sadaka mwanangu fulani bini fulani kwa ajili ya utajiri. Mama anasema nilitoka kwenye kichaka mbio nakimbia nyumbani. Anasema ile nimefika ndani nakuta katoto kama wale watoto watatu waliokufa, vile vile vifo vyao vinafanana. Mtoto povu linatoka, mtoto ndio anaaga anakwenda sasa, anakwenda ndio anapotelea sasa mtoto, maana tayari majini yametumwa kwa ajili ya kumaliza. Maana kuna mtu anataka awe tajiri asiyekuwa na huruma na watoto wake, asiyekuwa na huruma na mke wake, akaanza kutupa. Yule mama anasema, baba mchungaji, nilishika yule mtoto, niliposhika yule mtoto nikaweka kifuani. Unajua sasa yule mama hana muda mrefu kwenye wokovu, hana maneno mengi, yeye anasema tu, nikawa nasema kwa jina la Yesu shetani uchukui, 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 kwa jina la Yesu shetani uchukui. Hebu kina mama itikeni amina iliyoshiba kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Watoto wetu wako salama ndani ya Yesu Kristo. Familia zetu ziko salama ndani ya Yesu Kristo. Tuko salama, haya, tuko salama. Mama anasema alipiga hiyo, shetani uchukui mpaka akachoka. Kumbe tayari Yesu alishamaliza. Katoto kameshalala na usingizi, yuko tu, shetani uchukui. Kwa jina la Yesu, shetani uchukui. Sasa baba akaja, anakuja anachungulia, alifikiri ni kama kawaida atakuta mwanaume mwanamke na koroma, akafikiri ni hivyo, ile anaingia tu ndani, mama yuko, kwa jina la Yesu, shetani uchukui, shetani uchukui. Jioni ya leo ni malipizi yako, unaenda kulipiziwa na Mungu wako. Mungu anaenda kulinda watoto wako, mabaya hayatakupata wewe, maisha yako yatakuwa salama. Nasema usalama uko kwa Yesu Kristo. Hebu simama nimalizie ushuhuda. Usimama pale ulipo, hebu simama pale ulipo. Nampenda Yesu Kristo. Simama pale ulipo, usifanye haraka kuondoka. Simama pale ulipo. Ninapoenda kumalizia ushuhuda huu, natamani niombe na mtu hapa. Shetani amepiga watoto wako, shetani amepiga biashara yako. Yupo mwenye huruma Yesu Kristo, yupo awezaye kukuhurumia, yupo awezaye kukusaidia, yupo awezaye kutenda mambo makuu. Nataka niombe kwa ajili yako. Hebu naomba tusogee hapa, sogeeni hapa. Alafu ajabu wanaowahi kuondoka Wakristo wa siku nyingi ndio ana haraka sekondari, lakini amezika watoto watatu. Kumbe anachofanyiwa hafanyiwi na mtu wa mbali. Hapana, hapana, hatendei na mtu wa mbali, hapana. Ni yule yule mume wake Anakupenda kila kukicha, kumbe ndio mharibifu wa maisha yake. Yule mama anasema baada ya hapo, na watoto wale anawasomesha, huyu aliyemuoa kwa siri, kazi yake ni moja tu, awe anazaa anampa shetani, anazaa anampa shetani. Hayo ndio ilikuwa maisha. Lakini alipoenda kwa Yesu Kristo mwenye huruma, wa baba mnisikie, hayupo awezaye kukufuta machozi wakati wa kilio chako, hayupo awezaye kukusaidia wakati wa tabu yako. Huyu mama mjane alikuwa anatembea, watu ni wengi, lakini faraja zao hazikutosha. Maana wako ni nini kama huna Yesu Kristo? Nani awezaye kukuhurumia bila Yesu? Natamani kuomba kwa ajili yako. Unasema mhubiri, namtaka Yesu Kristo, Yesu mwenye huruma anisaidie. Nazo shuhuda nyingi, maana natembea kwingi, naona Yesu akitenda mambo mengi. Unasema mhubiri, yatosha, namtaka Yesu Kristo. Ni kweli huruma za wanadamu hazitanisaidia bila Yesu. Nasema mhubiri, yatosha, ninamtaka Yesu Kristo awe kinga ya maisha yangu. Namtaka Yesu anifute machozi. Uende una magonjwa, una taabu na kilio, yupo Yesu awezaye kukusaidia. Ukiwa umefunika macho yako hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu ipo, uwezo wa jina la Yesu upo kukusaidia. Unasema mhubiri, namtaka Yesu Kristo. Pale uliponyoosha mkono wako juu nikuombee. Nyosha, usimtazame mtu mwingine. Asante vijana huko, asante wamama. Nyosha tu juu, usiogope. Nataka niombe kwa ajili yako. Unasema namtaka Yesu Kristo, bila Yesu sintaweza. Nyosha juu, niombe mkono huo. Ee Yesu Kristo, tazama mikono hii ni ya watu wako, wanakuja kwako, wametambua mwenye huruma ni wewe Yesu. Ndiwe mwenye huruma, ndiwe uwezaye kuwasaidia. Nami napoweka mkono juu yao, kutana na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa umenyosha mkono huo na unasema nimemaanisha, na wala sikuwa na dhihaki, ila nimemaanisha, ninamtaka Yesu Kristo. Njoo, usiogope, usiogope. Mwenye huruma na maisha yako ni Yesu tu tu. Tapata nafasi langoni, langoni Yesu. Sikia, moyoni mwako unasikia sauti inakwambia nenda, amua kuokoka. Usiikatalie sauti hiyo, ni sauti ya Mungu inakusemesha. Na watu waliokoka kwenye mkutano tangu siku ya kwanza mpaka siku ya kesho, takuwa na ibada maalum humu ndani kwa ajili yako Jumapili asubuhi. Taomba kwa mtu mmoja mmoja humu ndani. Tukipita na Jina la Yesu, amen. Kama kuna mgonjwa ongeza hapa, sogea hapa. Kama kuna mgonjwa usiogope. Kama yupo mgonjwa njoo. Funika macho yako, pengine unaweza kugusa. Kama kuna mahali panapouma paguse hapo. Kama unaweza kupagusa paguse. Jini iliyosababisha kutesa hata ndoa yako. Ulitupiwa jini kwenye tumbo lako, ulitupiwa jini kwenye kitovu chako, na sasa linakwenda kutoka haraka, linakwenda kutoka haraka, linakwenda kutoka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume sasa na kazi zote mbovu za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui shetani, ewe ibilisi, nakwenda kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Makata, ewe Maimuna, ewe Anzura, ewe Subiani, ewe Vibwengo, jini Goita, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka. Ikiwa umekaa kwenye tumbo, ikiwa umekaa kwenye kifua, ikiwa umekaa kwenye kitovu, jini Maimuna, jini Makata, kwa kuapisha kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamke mmoja aje hapa, kwa jina la Yesu, weka kwenye kifua cha mama, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu. Ewe pepo jini, lipuka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nipe tu mkono wewe mama, kwa jina la Yesu Kristo, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 yache maisha ya mwanamke huyu kuanzia dakika hii, lete hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yache maisha yake, yache haraka, yache maisha yake, yache haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Beba kanisa, beba kanisa, beba kanisa, beba, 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 kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, ewe pepo jini uliyesalia na hizo unazofunguliwa na Bwana sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Suriani, ewe Anzura, Vibwengo, jini la kitu usiogope, kwa jina la Bwana majeshi, njoo hapa mbele kabisa, usiogope, kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga kwa radi ya moto, na kupiga kwa radi ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la wahudumu ongezeka, kwa jina la Yesu, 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 moto wa Yesu Kristo, na kupiga kwa jina la Yesu Kristo, yache maisha ya mtu huyu haraka, kwa jina la Yesu Kristo, sogeza hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, kwa jina la Yesu Kristo, sahihi, kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Wahudumu fanyeni haraka, wahudumu mfanye haraka, sogeza hii mabinti hapa, kwa jina la Yesu Kristo,